Ninasogea,
Naomba ufunge macho yako.
sogea chini ya mkono wako Baba, ninasogea,
Funga macho kwa uaminifu. Halafu tafakari. Unapokuja kutoa sadaka, ni sadaka ya aina gani?
Yesu sogea, Yesu
Wewe ni mtu wa kukurupuka tu na kuokota zile chenji kwenye mfuko au pale mezani unapoweka mwanamama, halafu ndio sadaka unamletea Mungu?
mkono wako, oh,
Jikague, maana unajifahamu na unafahamu utoaji wako.
Baba ninasogea
Utoaji wako ni wa Kaini au utoaji wako ni wa Habeli?
chini ya mkono wako Baba ninasogea, nasogea, Baba ninasogea, Baba,
Na kama hujatoa sadaka nzuri mbele za Mungu, basi utajua ni kitu gani cha kufanya au ni kitu gani utakachosema na baba yako ambaye ndiye amekuweka mahali hapa.
Baba ninasogea, nasogea, Baba ninasogea.
Endelea kufunga macho yako, na Mungu anaweza akaongea kwa maneno mepesi sana, lakini sio mepesi. Sikuwa nimeagana naye kwamba afundishe sadaka, na mimi nilikuja hapa moyo wangu ukanihimiza tutoe sadaka, na nimeongea juu ya sadaka. Neno thibitika kwa mashahidi wawili ama watatu. Uponyaji sio kuombewa, uponyaji ni kusikia sauti. Mungu amesema nini? Kufanikiwa, anasema utakaposikia kwa bidii. Utoaji wetu sio sahihi. Mungu haleti neno hili bure. Na kama kuna mtu anasema mimi niko sawa, yeye hana haja ya maombi haya. Lakini tunahitaji neema ya Mungu kwenye utoaji, kwa sababu tuna kawaida ya kutoa. Wengi ni makaini, tunatoa ili mradi tumetoa, hatutoaji kwa kusikia sauti. Biblia inasema Ibrahimu akasikia sauti. Tuna laana tunatembea nazo kwa ajili ya sadaka. Mungu anatafuta mtu mwenye moyo uliopondeka na kunyenyekea, mtu atakayesema Mungu. Ndio maana nasema hivi, ombeni kwenye ile Malaki, ombeni neema, ombeni fadhili, ombeni rehema, nisije nikawasha moto madhabahuni pangu, sina amani kwenu. Toapo sadaka walio vipofu, toapo sadaka walio vilema. Hivyo vitu amenipendeza. Asema na alaaniwe anayepaswa kutoa sadaka hii akaja akatoa sadaka mnyonge, asema alaaniwe. Tunatembea kwenye laana. Naomba nikusaidie maandiko, maelekezo hapa. Mtu ambaye anasema Mungu niponye, Mungu nisaidie, kwenye hili eneo nimejigundua. Kuna watu wamejiwekea kawaida, wewe sio 5,000 tu unapata kila siku, wewe sio 1,000 unapata kila siku, lakini mtu anaweza akatoa kuanzia Januari mpaka Disemba ni 500, ndio hiyo hiyo. Mungu hajakubariki kwa kiwango kimoja, tunajirudisha chini. Mtu ambaye anasema Mungu niko tayari kutengeneza, inua mikono yako juu. Mikono ni ishara ya kujisalimisha. Mungu alikuwa na sababu ya ujumbe huu. Ndio maana nikasema sikumwambia ahubiri sadaka, ila nilikuja na slogan ya sadaka, na amekuja kwenye sadaka. Kwa mhubiri mwingine anaweza kusema sasa baba ameongea, naenda kuongea nini? Nimeongea ili Mungu athibitishe kwamba ni sauti yake ya leo. Hebu sema ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Umelituma neno hili ni kwa sababu umeona nina shida.
Na neno lako linasema kwamba wewe unalituma neno ili uniokoe na kunitoa katika maangamizi. Ninajiona kwenye maangamizi kwa sababu kwenye mtihani nimefeli mara nyingi, nimeshindwa kutoa vizuri. Wakati mwingine nimekuibia fungu la kumi, nimekuwa Kaini, nimeshindwa kutoa sadaka nzuri, nimekuwa Kaini, nimekuwa Kaini. Mimi sijui, sisikii sauti ya watu hapa, naona kama kuna mtu mmoja si. Sema, Bwana, nimekuwa Kaini, naomba unisamehe, naomba unisafishe. Yamkini hii ni sababu ya kushambuliwa kwa magonjwa, ya kuteswa familia yangu, maisha yangu kuwa magumu, kwa sababu nimekukosea kwenye sadaka. Nafsi yangu imekosa kibali kama Kaini alivyokosa kibali. Yesu, niondolee roho ya Kaini leo, naitumia roho ya Kaini. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe. Maana Kaini na Abeli tumekuja madhabahuni, lakini Abeli peke yake ndio aliyekubalika. Na saa ingine tunaoneana wivu kwamba kwa nini yule, kumbe ni roho ya Kaini iliyoshindwa kutenda vyema. Yesu nisamehe, Yesu nitakase, Yesu nioshe. Kuna mahali sikutii, uliniambia nitoe kiwango hiki, mimi nikatoa tofauti. Yesu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako ya thamani na kwa jina la Yesu najikabidhi kwako tangu sasa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wakati umefunga macho yako, maamuzi ni yako. Yoeli 2 mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni nami nitawarudia. Anasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Nirudieni mimi. Mstari wa 14 unasema, ni nani ajuaye kwamba hatageuka na kutuachia baraka? Amen. Kuna watu wamekosa kibali cha kubarikiwa. Umekosa kibali cha kuishi. Umekosa kibali cha kustawi kibiashara. Kwa nini? Ni kwa sababu hukutenda vyema. Abeli anaambiwa, Kaini anaambiwa, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Nisikie mtu wa Mungu, tunapoenda kuna maombi muhimu machache tu, machache tunaenda kuomba. Haya maombi ya muhimu sana. Kama nafsi yako haina kibali kwa Mungu, usitegemee biashara yako itakuwa na kibali kwake. Usitegemee vile unavyofanya mnakuwa na kibali kwake. Mungu asipoikubali sadaka yako, amekukataa wewe, amekukataa uzao wako, amekataa kila unachofanya. Ndivyo alivyomkataa Kaini. Tunataka tupate tena kibali mbele za Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Tunahitaji kunyenyekea tena mbele za Mungu, na Mungu akaitakabali nafsi yako. Weka mikono yako miwili moyoni kama unamaanisha kutengeneza na Mungu asubuhi ya leo. Sema maneno haya kwa kumaanisha tunamrudia Mungu. Kama ni toba hii ni ya kumrudia Mungu, ili Mungu atutakabali tena. Roho ya Kaini ituache. Sema, Bwana Yesu, Naomba unisamehe. Ee Bwana, natubu kwa sababu ya matatizo nilionayo, ni kwa sababu nilikosea kwenye sadaka. Kuna maombi haya, sikiliza mtu wa Mungu, chochote unachopitia mwambie Mungu, naomba unisamehe, ni kwa sababu nilimkosea kwenye sadaka, ndio maana sina kazi. Nilikosea kwenye sadaka, ndio maana nimeshindwa kufanikiwa. Nimekosea kwenye eneo la utoaji, ndio maana ninaumwa, nisamehe. Akimaliza tu kukusamehe, ugonjwa umeondoka, ufukara umeondoka, dhaifu umeondoka. Ingia kwenye rehema kila mmoja. Ile shida ulionayo mwambie Mungu nisamehe, ni kwa sababu sikutoa, naomba unisamehe, nisamehe kwa sababu hiyo sikutoa kwa uaminifu, nilikuwa na roho ya Kaini. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Wewe utamke kwa kinywa chako kila unachojua kwamba hiki ndicho, hii shida nilionayo. Kumbuka Mungu hana shida, ni sisi tuna shida. Mwambie Bwana nisamehe. Hata kuomba umekuwa mzito. Unataka kupona kwa namna gani? Hata kuomba unakuwa mzito. Fungua kinywa chako, muombe Mungu rehema. Biblia inasema nirudieni kwa kulia, kwa kuomboleza, kwa kulia. Kama una namna unataka utoke hapo, hiyo shida ilikuwa na sadaka uliyokuwa unatakiwa utoe, lakini hujaitoa. Ndio maana unapitia sikia kuomba kwa habari ya sadaka. Nikaongoza habari ya sadaka kwamba tutoe sadaka, na mtumishi amepokea sadaka. Uko tayari kutii sauti ya Mungu? Uko tayari kutii sauti ya Mungu? Haleluya. Ndio kufanikiwa. Wangapi wanasema hii baraka haitanipita sasa? Haleluya. Kuanzia leo, kuanzia leo, na mimi nasema sasa sauti ya Mungu. Tatizo ulilonalo, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali fulani umekaa nayo muda mrefu, nisikilize. Mwambie Mungu, ni sadaka ipi nitoe kwa ajili ya kutoka hapa? Sawa sawa? Sawa sawa. Mwambie Mungu, naomba mwongozo wa sadaka ya kunifungua hapa. Tatoka kwa njia ya sadaka. Tatoka kwa njia ya sadaka. Wa kwanza atakayeanza kuja kushuhudia kwa kutoka, sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kumwomba, sitaki kwenda sana, ujumbe umejitosheleza. Amen. Amen.